Habari za wakati huu mwana Double Updates popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye recap hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Kama kawaida, recap huwa inakupa nafasi tena nzuri sana ya kupata details za kutosha kuhusu siasa za hapa nyumbani plus 254. Kwa hiyo nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho, na hata kabla sijaendelea, hapa chini kwenye sehemu ya comments naomba uniambie unanitazama kutoka sehemu gani, kwa sababu na uhakika kuna ndugu zangu ambao wanafuatilia kutoka nje ya nchi. Nilishasema bwana, mimi sitakagi kuwapa kazi ngumu. Siku hizi tunachezea codes. Badala ya kuandika si Ujerumani, wewe nipe tu plus 49. Badala ya kuandika si Australia inachukua muda sana, nipe tu plus 61, plus 1 kama ni Marekani, hivyo hivyo. Ile ya Saudi Arabia ndo mmekataa kunikumbusha jamani, ni plus 69 something. Mmekataa kunikumbusha, mniambie hapa chini jamani, nimesahau, kuna kusahau au sio? Anyway, kabla sijaendelea, mimi nakuomba ulike the video. Ukilike video hii utakuwa umenisupport sana, na very big shout out kwa ambaye umelike, na ndo nilitaka ujue umenisupport sana kwa kulike. Kwa wale ambao bado hawaja subscribe, basi mengi huenda yanakupita, kwa sababu mtu ambaye amesubscribe anakuwa na chance nzuri, kwa sababu nikiachia video yeye anapata notification kwenye device yoyote tu ambayo anatumia ku access channel hii hapa ya Double Updates. Kama ni TV, kama ni kompyuta yako au simu, inakuwa ni rahisi sana. Yani wewe ukisubscribe unapata notification unapoachia, unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kwanza kuzipata hizi taarifa. Lakini wale wa kushare tunapatana mwisho wa video. Sasa kama kawaida yangu mimi huwaga nakupa utaratibu wa video na au kwa lugha nyepesi kabisa huwaga nakupa taarifa kwa muhtasari, alafu baadaye ndo tunaangalia kiundani zaidi. So kwenye hii video nina vitu viwili tu ambavyo nataka tuzungumzie. Kitu cha kwanza ni U-turn ambao amepiga Oburu Odinga na wabunge wa UD, I mean, wabunge wa ODM, sio wa UDA, wabunge wa ODM, kitu ambacho kinashangaza sana wabunge wa UDA na hata William Samoei Ruto, kwa sababu unajua ODM hapa kuna kuchanganyikiwa kabisa, and kuchanganyikiwa is real. Akina Oburu, ukiangalia kipande kingine, okay, not even kipande kingine, no, ni muda mwingine. Wacha nitumie muda mwingine. Muda mwingine utawakuta wanaisupport hiyo two term, but again kuna muda fulani, in fact sasa hivi I don't know kama ndo nyakati za mwisho mwisho, kwa sababu nyakati za kwanza kwanza walikuwa wanazungumzia two term, lakini vitu vikawa vimebadilika sana. Sasa hivi they are talking about sisi hatuko kwenye two term, hatuko kwenye one term, tupo hapa kwenye kuhakikisha kabisa chama kinakuwa kubwa, na ndio vitu ambavyo tulikuwa tunazungumzia. Yaani nimeshtuka kuona Oburu sasa hivi ndo anazungumzia swala la tujenge chama kwanza alafu vitu vingine vipite. So nitakuja kuonyesha hiyo U-turn, video ipo. Alafu kitu cha pili ni Winnie Odinga kuombwa. Nimemwona yule TJ Kajwang. Ni TJ Kajwang kama sijakosea. Nao anaomba kabisa Winnie awachane na akina Babu, akina Sifuna wanamdanganya rudi huko kwingine, lakini Winnie kwa akili zake anaamini nyie watu wa William Ruto, nyie watu wa broad based, mimi sipo huko, mimi niko huko kwingine, and tunasubiri kuona kama Winnie atakuwa leo huko Kitengela. So ndo baadhi ya vitu ambavyo nitakuja kuzungumzia hapa and the reason au reasons why Winnie kidogo anaona upande wa broad based inaweza ikawa ni vigumu, mtazamaji wangu. So mimi hapa bwana nitakunyoshea maelezo, lakini hata kabla sijaendelea nina taarifa hapa kwa team Double Updates na mtu yeyote ambaye anaweza akatamani kuungana na sisi kwenye project hii hapa. Kwa hiyo chukua muda wako kidogo uitazame, alafu ndo tuendelee tafadhali. Kwanza kabisa ni washukuru sana team Double Updates na kila mtu ambaye aliamua kujinyima na kujitolea ili huyu kijana wetu Godfrey aende shule na mama yake kwa upande mwingine apate angalau sehemu ambapo anaweza akapata riziki ya kumlea mtoto wake huyu ambaye amekuwa mzigo wake peke yake, na kama unavyomuona ni mlemavu na anataka kwenda shule tena special school, kabla umri haujaenda sana, kwa sababu huko shuleni mimi naamini atajifunza au atafunzwa mawili matatu ambayo inaweza ikamsaidia siku za usoni. Sasa mama Godfrey alikuwa na ombi hili hapa, naomba tumsikilize kabla hatujaendelea.
Kwa majina naitwa Naomi Kirote ama Mama Godfrey. Naomba team Double Update mnisaidie kuhusu huyu mtoto wangu, tuko na yeye hapa. Kuna wakati niliona mkisaidia Watu kwa TV na nikaona mnafanya kazi mzuri sana. Nikaona hata mimi niombe usaidizi yenu mnisaidie, na mkinisaidia nitashukuru sana. Naomba mnisaidie mtoto wangu aweze kuenda shule. Nimejaribu kumpeleka but nimeshindwa. Naomba usaidizi yenu na mkinisaidia nitashukuru sana. Asante.
Sasa hii ilikuwa moja kati ya requests ambazo nimepokea tangu tuanze mwaka 2026, and maybe kwa mgeni, mtu ambaye tunapatana kwa mara ya kwanza hapa Double Updates hajui tunafanyaje. So hapa waga tuna program ya kila mwezi mara moja moja, huwa tunajitolea, tunajinyima, tunachanga kidogo kidogo, tunaingia mtaani, tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu. Kwa hiyo huwa tuna balance, mwezi huu tukifanya au tukawasaidia watoto walemavu, mwezi ujao tunafanya au tunawasaidia watoto yatima. So tuna shule kadhaa ambazo tayari zimetuma request ya kutaka kusaidiwa, lakini nilipopokea hii hapa ilikuwa special kidogo kwa sababu cha kwanza sija kufanya project ya Meru. So Godfrey na mama wako Meru, huko ndo nyumbani kwao, nyumbani kwa mama ya Godfrey, kwa sababu baba ni kama walishaachana na waga mara nyingi mimi sitaki kuingilia sana hiyo. Yeye tu aliniambia hana kabisa mtu ambaye anamsaidia and kwa hiyo anaomba kabisa team Double Update imsaidie. Kwa hiyo mtu yeyote tu ambaye ataguswa kwa namna yoyote ile au kwa namna moja au nyingine, hakuna mtu ambaye analazimishwa by the way. Tunaomba tusaidiane hapa, Godfrey aende shule na mama at least apate sehemu anaweza akapata kitu kidogo. Alisema yuko vizuri sana na kiosk ambao anaweza akafanya biashara na mwisho wa siku akapata kitu kidogo ambacho kinaweza kikamsaidia kumlea huyu mtoto, kwa sababu sio rahisi, au sio? Imagine kwenda shule wakirudi inakuwa ndo hivyo, ni mzigo wake and hakuna kitu ambacho anaweza akafanya. So nilisema kwenye video yetu ya kwanza kwamba tunafanya challenge ya 20 na 20 hii target yangu ni watu 10,000 kwa sababu kwenye channel yetu tuna over 100,000 subscribers and kwa sababu tunaweza tukafika watu active 20,000 na hitaji watu 10,000 tu jamani, ambao kama tukitoa 20 20 tunaweza tukapata almost 200,000 na 200,000 hii hapa Godfrey atakuwa ameenda shule, but at the same time mama atakuwa amefungua kiosk chake ambacho kinaweza kikamuongezea kidogo, at least mtoto ameenda shule, lakini bado anaweza akapata kitu kidogo ya kumlea huyu mtoto. I think alitaka vitu vingi, alitaka nyumba, lakini nikamwambia kwa nyumba utasubiri kidogo. Wacha Godfrey tumpeleke shule, then na wewe tukutafute kitu kingine unaweza ukafanya at least iwe inaingiza na kidogo unaweza ukasaidia mtoto, nyingine unaweza ukajisaidia wewe kama mzazi. And mimi naamini everything is going to be alright. We've been doing this and naamini hata hii ya Godfrey tutafaulu, tutaifanya and naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Mtazamaji wangu, asanteni sana wote ambao wameamua kusaidiana na sisi hapa ili Godfrey aende shule. Details tu hizo hapo and tunataka kujipia kama wiki 2 hivi tuone kama mambo yataenda vizuri, but so far mimi nawashukuru so good kwa sababu at least tunaendelea kuchanga kidogo kidogo na naamini tutafanikiwa. Alright, and tukifanikisha itakuwa ni furaha kubwa sana and nawaomba tafadhalini mtu yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa basi tufanye kitu, kijana aende shule, mama naye pia apate sehemu pa kuwekea kichwa bana. Maisha siku hizi imekuwa magumu sana, na kuwa na mtoto ambaye ana ulemavu huwaga sio rahisi, ni kibarua kigumu sana. Mimi hapa niulize na ndugu yangu ambaye ana cerebral palsy, kazaliwa nayo, huwa tunapambana naye mpaka leo bado tunapambana pambana. So kindly wacha tumsaidie sehemu ambapo tutaweza, au sio? So tuanze na U-turn ambao wamepiga ODM. I think Oburu aliambiwa na watu wake kwamba sasa ile statement inabidi uitengeneze ile ya kusema hutaki nafasi ya unaibu wa rais, itengeneze ile. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho aliambiwa. Kitu cha pili ambacho pia aliambiwa ni Oburu, kitu ambacho unafaa kufanya sasa hivi sio kuzungumzia two term ama kusupport William Ruto 2027. In fact, cha kwanza hapa inabidi tutengeneze chama kwanza, tuweke chama kiwe kizuri, afu cha pili sasa tuwe tayari tuisambaze chama chetu, tuipeleke sehemu tofauti tofauti, watu wakuelewe, watu wakutambue. After watu wamesha kutambua ndo sasa tuone kama tunaweza tukaenda kwenye mazungumzo, lakini hiyo issue tu tutamachana nayo kidogo, usiwajenge wale wakati sisi wenyewe bado mambo yetu hayajakuwa vizuri. So I think akawa ameconstruct tena ile statement ya Sijui Ruto sijui nini tutam na nini tutaenda. Sasa hivi sasa mambo yamegeuka kabisa. Ndio Oburu anazungumzia kitu kingine tofauti, na hata wabunge wenyewe wanazungumzia vitu tofauti, na nimeona hata wabunge wenyewe wamesisitiza swala la naibu wa rais, nafasi ya naibu wa rais wamesisitiza na wanataka hivyo, like deputy president atoke hapa ODM. So hapa kuna vita ambayo nitakuonyesha, but watu wanatakiwa kabisa kumsikiliza kwanza Oburu ndio ujue kabisa mambo yamebadilika, na hapa U-turn ni kubwa, na najua William na wabunge wake wanashangaa sasa hawa tutawafanya vipi sasa, eh? Mambo hayasongi. Hebu sikiliza kwanza Oburu hapa, alafu ndio tuendelee.
Hivyo baba, Your Excellency.
Wananchi wa Ukunda oye! ODM! ODM! Nikisema ODM kwanza unasema tuko tayari, wa pili mnasema Linda ground. ODM! ODM! Asante. Asante. Mimi hapa Ukunda ni kwangu. Mimi ni kila wakati mimi napitia hapa. Mimi ni mmoja wenu, na niliposikia hii mkutano itakuwa hapo Ukunda nilifurahia sana. Mimi sina mengi ya kusema leo, ila kusema leo ni leo, na asemaye kesho ni mwongo. Leo leo ni leo, leo leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Asante. Haya, sisi tumekuja hapa kuongea na nyinyi juu ya chama chetu kwa sababu mnajua tumepoteza kiongozi yetu Raila Amolo Odinga, ndiye amekuwa ametuongoza kwa miaka 20. Yeye ndiye aliunda chama hiki na yeye ni ndugu yangu, ananifuata kwa uzazi. Na mimi nilipompoteza siku hata amini hayuko leo, lakini ameenda. Hayo ni ya Mungu, hayo ni mpango ya Mungu. Lakini chama ni lazima iendelee, chama ni lazima iendelee. Ndio yeye pale amelala, atalala akipumzika, akijua, akifurahi, kwa sababu anajua chama chake inaimarika na inaendelea mbele bila iliwacha. Aliwacha. Raila alituacha kwa serikali ya broad based, na alipotuacha hapo alisema hivi, alisema sisi hatuko kwa one term, sisi pia hatuko kwa two term, sisi tuko kama chama. We want to strengthen our chama, we want our chama to be strong so that as we go towards 2027 elections, we can negotiate with confidence, with strength, and with all the necessary tools as given to us by our organs of the party. And we are not going to go back. We are not going to go back. We must go ahead and know that this government where we are right now, we came in through the window. We did not come in through the front door. Because truth be said, we never voted for this government. Hatukupigia hii serikali kura. Hii serikali hatukuipigia kura. Kweli au si kweli? Kweli au si kweli? Kwa hivyo tukiwa huko tumeshika, lakini tumeshika moyo ya serikali. Tumechukua ile nini cheo cha finance. Finance ndio moyo ya serikali yoyote.
We have taken the heart of the government, yet we came through the back door. But now as we move forward, we are going to negotiate for our party the best for our people. We are going to negotiate the best for our people, and we are going to go for anything that we deserve as a party which is strong and confident, and we are the ones who is going to make the government win the next election with landslide, if we are together there. So, as we continue to negotiate, we are not going to be cowed down, and we are not going to be pulled down by detractors who keep on pulling us to say one term, sijui two term, sijui nini. Sisi hatuko huko. Sisi tuko kwa njia ya kuimarisha chama chetu iwe strong na tuende kwa negotiating table with our partners so that we can get a better deal for us ourselves. What we want is power. We want share power. We have been in the cold for too long. The ODM fraternity. The ODM fraternity, sisi tunajua upinzani kushinda hawa wote, tumekuwa huko miaka hizi zote. Kuanzia kwa baba yangu Jaramogi Oginga Odinga. Wakitaka tuwafundishe hawa wako kwa opposition waje kwa lessons kidogo, mimi nitawafundisha vile ya kwenda kwa demonstrations, kwenda ya kupanga hii na ile. Lakini sisi haturudi huko tena. Nataka sasa sisi pia tuwe ndani ya serikali, tuwe tunapanga maendeleo ya watu wetu sisi wenyewe. Lakini ukikubali kupangwa, wewe utapangwa. Sisi hatujakubali kupangwa, sisi ndio tutapanga wengine. Sisi ndio tutawapanga. Tutawapanga au hatutawapanga? Basi lazima nyinyi kama ODM fraternity muwe na confidence na chama chetu, mjishikilie kwa nguvu, na tutaendelea pamoja mpaka uchaguzi wa 2027. Lakini mimi nimepatiwa mamlaka na organs za chama niendelee, nianzishe mazungumzo na chama cha UDA. Na sisi tumesema tu intention to start negotiating with UDA. Hatujasema tumeanza kunegotiate with UDA. Na wengine wameanza kuharahara kusema you are in a hurry, you are in a hurry. You hurry to do what? Hata kusema intention to be in a hurry. Na uchaguzi is next year. Uchaguzi is next year 2027. Na si hii ni 2026. Tukianza kujitayarisha kama chama, hiyo ni kukuwa na nyepesi pesi pesi ile hao wanasema. Is that to hurry up? There is no question of hurrying up. But we are moving on and we are not going to stand still where we started. Hayo tu ndugu zangu, mimi nimesikia wapo nini mambo ya zoning sijui nini, hiyo yote itakuwa kwa meza, na sisi vile tunajua pale ni zone ya ODM. Hatuta negotiate hivyo. Asanteni sana na Mungu awabariki, na tutaongea tena kesho huko Makadara. Asante.
Sasa swali ni je, Ruto atakubali kuwapea nafasi ya unaibu wa rais? Ndo kitu ambacho watu sasa hivi wanataka kujiuliza, kwa sababu ODM UDA kusema tu kweli waga hawaingiani. Tusidanganyane. Unajua kitu cha kwanza, kuna hiyo political rivalry history, kuna ka historia fulani hapo ya mgogoro wa hawa watu au vipande hivi ODM UDA. So upande ule wa William, upande huu mwingine wa kina Oburu, akina nani hawa, kuna historia katikati hapo na waga inaonyesha competition, deep political competition over many years. So vitu kama hivi hapa vinaletaga ile mistrust ambayo inakuwa very very hard to erase kwa haraka namna ambavyo maybe wengine wanavyofikiria. So hawa ni maadui fulani ambao ni situation tu imewaweka wanakuwa pamoja, but I don't think kama ni watu ambao wanaingiana, au sio? Alafu pia hata ukiangalia, honestly speaking, talk about political ideologies ni tofauti. So unakuta leo kama wakipewa nafasi ya unaibu wa rais, they won't even support William Samoei Ruto fully. Kuna agenda zingine za William, I don't think kama vitu vitakuwa vinaingiana, kwa sababu ile ni ODM na hii ni UDM. Unajua wanaosema eti oh tunaingiana, oh si huyu baba alikuwa anataka kufanya hivi ndio Ruto anafanya, uongo. Tusidanganyane ndugu zangu, tusidanganyane. Umepata ideologies za hawa watu ni tofauti. Hiyo mimi nitakwambia for free. Umempata? Lakini najua Ruto pia ana ile fear ya internal sabotage. Unajua tena deputy president sio nafasi ndogo, it's very powerful at some point. Sasa you can imagine mtu kutoka huko chama ambacho waga hamuelewani ameingia huku ndani. Sasa si unakuta kutakuwa na clans zinatengenezwa huku, hawa wanasema hapana, kila mtu anataka kucontrol at some point, na hiyo ndo issue kubwa sana ya William Ruto, and maybe ndo maana anaogopa hata kuwapea nafasi ya unaibu wa rais. Yeah. So alafu pia hiyo kuna competition. 2022 kulikuwa na competition ya hatari sana kati ya pande zote mbili, umeelewa? So hii inakuwa ni ngumu sometimes. Sasa inakuwa ni vigumu tena hao watu kushikana, kwa sababu sasa ndo pia hata washikane, we were talking about leaders, what about wananchi, what about wafuasi wale supporters wa ODM, wanakuta kuna kaugumu fulani, umeelewa mtazamaji wangu? So at some point Ruto ana feel ama wanaweza wakanigeuka hapa mbele na wakanichomoa maybe, au sio? Yeah, but again mara nyingi waga wanasema deputy president lazima hapo ukuwe loyal kwa president na muende kwenye line moja. Sasa you can imagine sasa ODM wana deputy president, mko sure atabaki loyal kabisa na wanavo wewe hapo kidogo Ruto anajua popote pale alipo anajiambiaga hawa mimi nawajua, hawa nawajua, na kuwapea hivyo nafasi kirahisi rahisi haitakuwa kitu cha haraka hivyo wanavyofikiria. Then kuna succession politics of course. Deputy president unajua anajipanga kupanda huko juu. So kama maybe Ruto ataamua kuwapa hiyo nguvu ya maybe future, wawe wametoka kwenye unaibu wa rais wanaingia kwa urais, lakini sasa ujue hapa pia kuna Kindiki ambaye alishaingia. Though kuna mtu nimeona anasema kitu kuhusu Kindiki, ngoja kwanza nitakuchezea hiyo video. Yeah, but again wacha tungoje, wacha tungoje kwa sababu sasa hapo kuna coalition stability fulani. Base ya Ruto hapa Kenya Kwanza wanaweza wakaona mbona kama tumekuwa betrayed jamani, mbona mnawapea na sisi tuko hapa na tumekuwa na nyinyi hapa kwa muda mrefu. Ehe, lakini pia kuna power balance risk, and hapo ukiangalia vizuri DP, deputy president, anaweza kaa na control baadhi ya appointments kwenye serikali, and ODM na hivyo wanavyoongea sometimes unaweza ukawa unaangalia hivi na wakwambie, "He, sisi hatutaki hii, tunataka hii." Afu Ruto sio mtu wa hiyo kuanza kuvutana vutana hapa, na ndio maana hata alimchomoa Rigathi Gachagua. Umenipata eh? Lakini pia tumeona hizi power sharing deals tumeziona before 2007 umeona. Sasa sometimes unakuta kuna tension and Ruto hapendi kuna tension nyingi hapo katikati kwa sababu huyu anataka huyu, anataka huyu, sio unity, kwa sababu at the end of the day hata hawaingiani. Sasa unity inatoka wapi, mtazamaji wangu? So hapa mambo ni mengi. Sasa hapa utakuta mtu anataka kusurvive tu kwa sababu itakuwaje? Au trust hamna. Sasa hapa ndo inaweza ikaleta shida kidogo, but nimeona kuna mtu amesema he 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 he, huyo Kithure Kindiki ni acting deputy party leader, in fact anafaa kutoka. Mpaka mimi mwenyewe hata nimecheka nikasema yenyewe kweli, yani hivyo ndo mmempangia mzee mzima Kithure Kindiki, eti yeye ni acting deputy party leader, eti alipewa pewa tu inabidi aondoke. Sasa wacha tuone kama itakuwa ndo hivyo, but let me tell you, unaona hata kama ndo hivyo ndo acting party leader, I mean deputy, not party leader but deputy president. Ruto anapenda hivyo, mtu mkimya, mtu hana maneno mengi. Ruto anapenda hivyo by the way. Ruto yupenda hivyo. So kuna hii video, I don't know kama ni kiongozi, I don't know kama ni nani.
Like anasema tu, wewe ulikuwa wewe ni caretaker, wewe ulikuwa umewekwa ushikilie, toka sasa, kuna wengine wanataka kuingia na wanaofaa kuingia ni ODM. Na in fact viongozi ambao wanasema eti oh, wakinyang'anywa si watatoka, watoke na akina nani? Ni wao viongozi watatoka, lakini wananchi watabaki. Yaani kuna mambo mengi sana kwa siasa ndugu yangu. Nataka uione kwanza hii video alafu ndo tuendelee.
We are here today to tell our members who are in UDA, whom we have seen yesterday crying all over from Murang'a, from Thika, that if Kindiki is removed, they'll walk out of government. With who? Whom are they walking out of government with? We already left that government. That is a government of turbocrats. It's only them. They say we get out of broad-based. With whom? They are only by themselves, and they were left there for only their stomach. So we want to tell them, what did they expect? When ODM came to government, what did they expect? Of course, ODM needed to be given a slot. So Kindiki was an acting deputy president. He was there temporarily, and time is over. Sasa lazima aambiwe akanyange nje, Oburu aingie. Na sisi wa Kikuyu siku hizi tumeacha kuwa tribal. By the way, we have been told we are tribal. So we are saying hiyo kiti ipewe youth leader Oburu, ama ipewe Gladys Wanga, we are okay. Ama ipewe Junet Mohamed, we are tribalist. Hatuna tribal sasa. Hiyo mambo yao nimesikia jana ati wanasema mlima, si walisema mlima hakuna, ni mlima East na West. All of a sudden mlima imekuwa, but we know them very well. We know this is a good script that has been formed by Kasongo, ati watoke hivyo waseme wanatetea Kindiki ndio wananchi wa mlima waone kama wanatetea watu wasamehewe, lakini ngo waezi samehewa. Sasa they want to do like that, wafanye hiyo cheza potea cheza potea, Kindiki form his own party, ama wote matubocrat waingie hiyo chama, sasa waanze kushindana na DCP. Waliambiwa na Rigathi, hamwezi kuwa kwa gari ya wenyewe, hiyo ni gari ya wenyewe. Sasa wamefukuzwa. Now it's too late for them to cry. And by the way, we are not sympathizing with them at all. Wajoini Wakenya wengine waseme sorry, but I highly doubt if they will ever be forgiven because they sacrificed one of their own. Kwani Kindiki ndiye amekuwa amefanya nini? Si walisema Gachagua ni mbaya ndiye alitolewa. Sasa naye Kindiki atatolewa juu amefanya nini? So youth leader, chukua kiti honorably. Si hata umesema unatupeleka Singapore, ingawa hata hatuoni ukifika Ngara.
Na ndo mambo yalivyo mtazamaji wangu. Sasa hii kidogo najua italeta issue. Sasa tuone, wacha tusubiri tuone kama ODM watamwambia William Ruto kwamba sisi kama hutupei unaibu wa rais tunabaki huko nje. Lakini pia Ruto unajua kwa upande wake lazima anakuwa na uoga fulani, kwa sababu sasa ODM wakitoka itakuwaje? Unapata? So I don't know what will happen. Maybe anaweza akataka kufanya hivyo ndo afurahishe wana ODM, ndo wana ODM wakuwe na morale and anajua amekuwa stuck between Kindiki ni mtu mpole anisumbui, na huku kwingine nao natafuta kura. Sasa nitafanyaje? Niende na Kindiki ni fail or niende na ODM nipate kitu? Yani sasa hapo unajua kuchanganyikiwa is real na ipo na inaonekana. So ni yeye kama Mr. President wanasemaga yeye ni mtu wa hesabu, so acha tusubiri tuone kama ataipiga hiyo hesabu namna ambavyo inatakikana. Sasa nilikwambia TJ Kajwang' ameomba kabisa Winnie Odinga, toka huko, toka huko, ingia huku kwingine, huku tutatembea na wewe, tutakusaidia yani lakini Winnie, I don't think kama Winnie atakuwa mrahisi hivyo kuachana na akina Sifuna, akina Babu Owino eti aingie huku kwingine, itakuwa ni vigumu sana. Hebu msikilize hapa TJ mwenyewe alivyozungumza.
In my humble way, I want to ask you, Winnie Odinga, please. You are our child. And we'll protect you, baby. We will. You are part of us. You are in this. The energy, the oracle of Raila Amolo resides in you. Please wake up. Wake up. Wake up. Wake up! Wake up! Let the beautiful thing, the heritage that Raila has given you, not get spoiled in your hands because a few old men are cheating you. Please don't do that. Don't. We are here to protect you. We will go with you places. We will go. But please, be a girl. Be a strong woman and get out of it. Get out of it.
What do you think? Wewe unadhani is it possible? Inawezekana kweli? Kwangu mimi I don't think kama inawezekana, kwa sababu mi unajua mara nyingi nikimwangaliaga Winnie Winnie kuna namna anakuwaga loyal to opposition politics. It's something ambayo imekuwa kwa muda mrefu, ameizoea, like it's ni kama chakula ambacho amekuwa akikula kwa muda mrefu. I'm not saying that ni mtu ambaye hatakiwi kutoka opposition, lakini sasa kuna ile damu tu ya opposition, yani sisi tuko huku watetezi wa wananchi, tuna support hivyo, umpata. Sasa mtu kama huo kuenda kuanza kusema tuna support serikali inakuwa ni ngumu, yani hata yeye mwenyewe ana feel bado kabisa, despite of Ruto mwenyewe hata kukosa kufanikiwa, but kuna hiyo part ya kuna loyalty fulani kwa opposition politics, and pia imejenga mzee wake mpaka alipofikia mpaka mwisho ya sasa wa pumzi, umenipata? So yeah, at some point loyalty to opposition politics kwa Winnie inaonekanaga. Lakini number two, anaamini ODM ina identity yake original, yani ODM's identity ama original identity. So anahisi anatakiwa kuiprotect na anatakiwa kuendelea nayo hivyo hivyo, hawafai kulegeza. Kwanza yeye akisikiliza mtu anasema mimi sikai tena opposition, najua at some point waga kuna namna inamkata hivi, umempata? Inamkata like mbona anasema hivyo wakati mimi ODM naielewa na ndo imenikuza, umempata eh? Yeah, so anaamini ODM itakuwa independent. Unajua siku hizi kumekuwa na issues nyingi za Ruto kuanza kusponsor vitu vingine huko ndani ya ODM. Sasa mwisho siku inaonekana tena hata haipo independent, sio yani hivyo huwezi kuitegemea na mambo kama hayo. But again Winnie kushikana na kina Sifuna, akina Babu, kuna that generational shift, and Gen Z pia imekuwa, younger leaders like Sifuna and Babu, mara nyingi ni watu wa tunataka reform, accountability. Sasa anaingiana nao. Sasa wale wazee Winnie anaenda nao wapi? Honestly speaking, hata na wao wenyewe ukiangalia ni watu ambao maybe nafasi tu zao hizo ndo wanazipigania pigania, lakini yeah, anataka kukaa na hawa vijana ambao at some point kuna hiyo bold political style, yani kuna hardcore fulani ndani yake. Mambo ya hawa wazee kwa convince ni rahisi, na ndio maana unakuta kuna hela fulani inatolewa, wanakuwa wanaimba hiyo two term na mambo kama hayo. But of course kuna strategic positioning ya siku za usoni. Let's start na 2027. So politics lazima pia uwe makini sana, lazima ujue unajiposition vipi. Sasa ukianza kusupport William Ruto, maybe kwa upande wake anaona ita weaken ODM and maybe pia itamkosesha ile nafasi nzuri. Maybe huko mbele watu wataanza kumuona kama betrayer huyu hatumtambui tena. So lazima upige hesabu zako. Kuna zile hesabu za kuna short term na kuna long term. So unaweza ukaungana na Ruto hivyo ndo umeisha, unaweza ukawa unampinga na hivyo ndo umeendelea. And again I'm sure anaangaliaga pia watu wanasemaje, wafuasi, and ni asilimia ngapi inasema tuingie kwa Ruto, wangapi wanakataa na nini na vitu kama hivyo. So pia inamguide pia kujua ni nini anafaa kufanya. And of course ideological differences, hii ni normal kabisa. Those are the guys, akina nani wale, Oburu wale, akina nani, vitu ambavyo wao wanaongelea ni tofauti. Unajua wale wanataka power, hivyo tu ambavyo Oburu alikuwa anazungumzia. But again hapo ni vitu viwili tu, is either utake hiyo power na upoteze chama, and chama kwa Winnie ni mtu mdogo, bado ataitegemea kwa muda mrefu. Umenipata? Sasa mtu kama Oburu, honestly speaking, hii chama maybe 2027 2032 maybe, umenielewa? Sijui, ni watu ambao career yao hii ya siasa hii haitakuwa kwa muda mrefu. So Winnie lazima angalie sasa, ni power upoteze chama, watu wakose kukuamini, siasa yako ididimie. Sasa upande huu mwingine kuwa na watu wa kuchagua siku zingine huko mbele, maisha yako iendelee, ukue kisiasa, ukae kwenye nafasi zingine. So kuna vitu vingine ambavyo lazima upige hesabu, ujue unafanya nini au unafanya vipi. Umenipata? Yeah, so mambo ni kama hayo. Of course baba lazima legacy yake, huyu ni mwanaye, so unaniambia nini? Chama babangu si ndo ameanzisha hii, na kuna vitu baba alikuwa anaamini na mimi pia inabidi ni protect the same same things ambazo baba alileta. So at the end of the day kuna vitu kama hivyo watu wanatakiwa kuangalia. But again image yake and personal conviction, so lazima vitu kama hivyo watu wa kuangalia, wa kuamini. Anaamini hivyo kwamba mimi hivi ndo nafaa kuwa, ana feel comfortable Ana feel bado Wakenya kuna vitu wanahitaji. Umepata eh? So lazima Winnie naye afanye kitu ambacho roho inataka, ndugu yangu, umenipata? Yeah, so mambo ni kama hayo. Ni mtu mdogo Winnie, anataka kukaa na watu wadogo wenzake ambao wanaweza wakaelewana na wakagrow nao pamoja. Hii kitu ni safari na uwezi ukaanzia huko juu, maybe wale wanaweza kukupotosha, you never know, and maisha ikakuwa ndo hivyo. Sasa tunasubiri kuona what will happen. Maoni yako ni gani? Hebu niachie hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kitu kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na kila wakati. Bye bye.